Kwa hiyo lengo la semina hii ni sawa na mbunge mwingine yuko kwenye jimbo kutembelea wapiga kura wake, kutembelea watu wanaowakilisha. Ukiangalia watendaji wa kata ni kati ya kundi ambalo naliwakilisha. Na hizi semina nimekuwa nikifanya kila wakati, nimefanya kwa manispaa zote za Dar es Salaam, lakini nimekutana na walimu 2000 kwa sababu hao ni kundi kubwa. Nimekutana na wafanyakazi wa afya kupitia hospitali mbalimbali kwa sababu mimi ni mbunge ambaye nazunguka nchi nzima. Lakini nimekuja kwa watendaji. Kwa nini nakuja kwa watendaji wa kata? Watendaji wa kata hawa ndo tunaweza tukasema ni Dr. Samia kwa wananchi chini. Hawa ndo wako na mwananchi wa kawaida kule chini. Kwa hiyo watumishi wa aina hii hutakiwi kuacha kusikiliza changamoto zao, kusikiliza maoni yao na ushauri wao, kwa sababu wao wako field kabisa. Ndo moja wapo la kuja. Lakini hawa watendaji hawa niko nao kwenye grupu lao la watendaji wote wa kata nchi nzima. Lalamiko lao limekuwa ni kwamba wanaongezaje uchumi wao. Na niliwaahidi kwamba nitaanza na mkoa wa Dar es Salaam kama mfano. Tukifanikiwa tutasogea mikoa mingine jinsi nitakavyokuwa naelewana na kukubaliana na makatibu tawala wa mikoa hiyo. Ndio maana hata leo namshukuru katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Mama Madenge, nilivyompelekea wazo hili alikubali kuorganize kuwapa ruhusa, maana kutoka kwenye kituo cha kazi si mpaka upewe ruhusa, ili leo tutumie muda huu kuweza kujadili, kupewa semina ambayo inatolewa na UTT. UTT tunajua ni taasisi iliyo chini ya serikali, lakini ambayo mtu unaweza ukawekeza hela zako kwa usalama kwa kununua vipande na vikawa vinakupa faida kwa muda uliojiwekea mwenyewe. Kwa leo nimewaletea hiyo semina na niwashukuru UTT, nilipowauzia hili wazo hawakugoma, hawakukataa. Leo wako na watendaji wanawapa hili wazo, na mi kama mbunge wao leo kuna kitu nitafanya. Nataka niwanunulie vipande kila wilaya. Ndio tutakuwa tumewaunga makundi ili kupunguza gharama ambazo mwezeshaji alikuwa anafundisha, unapunguza gharama za transaction. Ninaamini kama Ubungo wako, Ubungo ina kata 14. Kwa hiyo sasa hao nitawanunulia wote kama 14 kama group. Wilaya nyingine nayo kama group na wilaya nyingine kama group. Ina maana nitakuwa na magrupu matano leo ambao yote nimeamua kila kichwa cha kila grupu nitanunua kipande cha 50,000 ambazo wote watachanganya pamoja. Kama wako 36, kwao ni 36 mara 50, utaona wale wanatakiwa kupewa vipande vya thamani ya kiasi gani. Kuanzia hapo, kwa sababu nimeshawafungulia mlango sasa, na wenyewe wajipange kuwa wanajiwekea kila mwezi ili waweze sasa kujiandaa. Maana unajua unapoanza kazi, siku umeanza kazi ndio unapokuwa mstaafu. Penda sana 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 kufikisha shukrani zetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliyofanya kwa miaka miwili kwa ajili ya watumishi wa Tanzania haijawahi kutokea. Amekuwa ni wa kusikiliza na ameonyesha urafiki na ushirikiano na watumishi. Na pia hata mimi amenijengea heshima fulani. Kwa sababu unaposhauri bungeni swala likafanyika, mara nyingi watu huwa wanasahau yule aliyefanya, wanasema yule aliyeongea. Lakini mimi niseme yote tu, hata shukurani ambazo wamekuwa wakinipa, hata umeona watendaji leo wanashukuru, wanafurahi, lakini mimi nasema shukurani zote hizo zimrudie Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza yeye kama mwenyekiti wa chama ndo kakubali mimi niwe mbunge. Pili, ninayo shauri kupitia mawaziri wake ambao ameamini wamsaidie kazi ndani ya serikali, anayafanya. Kwa hiyo mimi naamini ni yeye Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya. Kama ningekuwa nasema hayafanyiki, sifa hizi zinazotokea nisingeweza kuzipata. Lakini tunajua UTT iko chini ya serikali. Kama isingekuwa ni juhudi kabisa makini za Dr. Samia Suluhu Hassan, nisingewaita UTT wakaja hapa bure na kutupa semina. Labda wangekwambia inabidi utulipe, inabidi ufanye nini, lakini wao wameinuka na kuja kutupa semina bila malipo, bila nini. Na kuna uwezeshaji ambao hapa na pale wamesaidia. Kwa mfano hapo kuchukua gari la serikali wakaja mpaka hapo, si uwezeshaji huo? Muda wao wanaotumia pale si uwezeshaji? Lakini hata kuwawezesha hawa sasa ambao watanunua vipande leo, si uwezeshaji? Si wamejua elimu? Kwa sababu wengi walikuwa wanauliza UTT ni nini.
Mimi nasema big up Dr. Samia Suluhu Hassan, watumishi tuko nyuma yake, tuko na yeye, tunajua tunaweza tusipande majukwaani kama watumishi kumwombea kura, lakini za ndani ya familia yetu tutamuombea na tutampigia za kwetu sisi wenyewe. Asanteni sana.
Leo ameona afungue neema kubwa kwa watumishi. Watumishi kupitia UTT wanaelekezwa kuweza kujiwekea fedha zao kule, na zile fedha zinazaa fedha. Unaweka fedha UTT, unakaa kwa muda, kwa namna vile utakavyonunua kipande chako, baadaye fedha inazaa fedha. Upo uwezekano wa kuweka fedha UTT, fedha yako ulioweka kama msingi ikabaki salama, lakini ile ya juu ukaendelea na shughuli zako. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi kwetu ni fursa kubwa sana. Wale watumishi ambao wana malengo ya kisiasa ama wanasiasa, na wenyewe wanaweza wakajiunga na ile mifuko wakaweka fedha zao kule kwa ajili ya malengo ya 2024 mwakani uchaguzi ama 2025, wakati utakapofika watachukua kile cha juu, watafanya shughuli zao za kisiasa. Lakini tuko hapa pia tukimpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo mnafahamu, huyu mama amekuwa jasiri, hodari na mchapakazi mkubwa sana. Mmeona juzi tu India ametunukiwa tena tuzo ya udaktari. Ile ni tuzo ya heshima. Hii ni heshima kubwa kwa taifa letu, lakini dunia imetambua kwamba huyu mama ni jasiri, hodari na anakubalika pande zote za dunia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.